Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mjadala mkubwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hususan Twitter kwenyewe huko ni juu ya pendekezo la kufungiwa kwa mtandao wa Twitter. Kwa sasa unajulikana kama X, lakini zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter. Walianza mashehe wakajitokeza hadharani na kuongea na vyombo vya habari na kutoa maoni yao na kuitaka serikali kuweza kufungia mtandao huo wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter, wakidai ya kwamba mtandao huu umekuwa ni sehemu ambamo mambo ya hovyo yamekuwa yakipromotiwa. Kwa mfano, mashehe wakatolea mfano mambo ya mapenzi ya jinsia moja, ushoga, ya kwamba Twitter ni sehemu mojawapo ambapo mambo hayo yamekuwa yakipewa sana kipaumbele. Lakini pia umoja wa vijana kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, UVCCM Taifa, mwenyekiti wake Mohamed Kawaida pia naye akaitaka serikali kufungia mtandao wa X zamani Twitter kwa madai ya kwamba umekuwa ni sehemu ambamo maadili ya vijana yanaharibika, na hii ni baada ya mtandao huo kuruhusu maudhui ya ngono kupostiwa kwenye mtandao huo. Tumeshuhudia watu mbalimbali wakitoa maoni yao, lakini pia ACT Wazalendo wakipinga, lakini pia viongozi mbalimbali wa vyama vya upinzani kama Godbless Lema, John Heche pamoja na wengineo, wakili msomi Boniface Mwabukusi na wengine wengi wakitoa maoni yao na mtazamo wao kuhusu hoja hizo za kufungia mtandao wa Twitter, wengine wakienda mbali zaidi na kudai ya kwamba ni mpango ambao umewekwa kwa kutaka kuufungia mtandao wa Twitter kwa sababu ni sehemu pekee ambamo watu wamepata uhuru wa kutoa maoni yao na kutoa maoni yao kuhusu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo kutaka kufunga Twitter ni kutaka kuminya demokrasia na uhuru wa watu kujieleza. John Heche ni miongoni mwa watu hao na amejibizana na Nape Nnauye kupitia ukurasa wake wa Twitter baada ya John Heche kuposti na kuandika mambo kadhaa kuhusu Nape Nnauye. John Heche alianza kwa kuandika kwamba tukiwa bungeni, Nape alitumika kufungia bunge live na kusababisha hatari kubwa kwa demokrasia ya nchi yetu. Bunge lilikuwa chombo muhimu kusimamia serikali wakati huo. Miongoni mwa watu walioko kwenye rekodi za kuumiza bunge letu na kuligeuza kuwa lisivyo lilivyo sasa ni Nape. Historia itamwandika tena atakapotumika kufunga njia za kisasa za mawasiliano wanazotumia wananchi dhidi ya serikali hii kandamizi. Mitandao imeibua hoja nyingi nzito ambazo nyingine zilipatiwa majibu na serikali. Sasa wanataka kujifungia gizani na kujidanganya kwamba hoja za wananchi zitakuwa zimeisha kwa sababu tu hawazioni tena. Hiki ndicho alichokiandika John Heche, na baada ya John Heche kuandika hivyo, Nape Moses Nnauye kwenye posti hii amekuja na kumjibu John Heche na kuandika, Heche mdogo wangu, utakuwa lini? Pambana na hali yako. Ule mtandao wenu ndani ya chama chenu umesambaratishwa na jemedali? Jipangeni upya, jamaa kawazidi akili. Sasa unataka kumalizia hangover ya kupigwa kwangu. Baada ya hapo John Heche akarudi tena kumjibu Nape Moses Nnauye na kuandika, wewe jamaa unaambiwa jambo hili unajibu lile. Haya ya mtandao na jemedali ni ya kwetu, tuachie. Wewe jibu ya nchi, kwa nini unatumika kila mara kujaribu kuzima uhuru wa watu kujieleza? Na baada ya kujibu hivyo, Nape amerudi tena na kuandika, sasa akili Heche, siasa akili Heche. Tatizo mlienda na nguvu bila akili na pesa za michango ya watu. Jemedali kawapiga kama mmesimama. Nitakufundisha mpaka lini dogo? Siasa sio kichuli, ona sasa. Jemedali lazima ale vichwa vyenu akimaliza mchakato. Na baada ya hapo John Heche akaja kumjibu tena Nape na kuandika, hoja hapa ni wewe ulitumika kufungia bunge kuwa live na sasa unatumika akili ya kawaida sana kujaribu kufunga mitandao ili tuwe gizani.
Hilo la akili na waachia Watanzania, wanajua kuhusu akili yako na yangu vyema sana. Wanajua tunachokisimamia na kupigania, pia wanajua wewe unachosimamia na kukipigania. Baada ya hapo Waziri Nape haja comment tena kwa Heche. Maoni ya watu wengine ni mengi mno. Huyu wa kwanza anasema Heche na Nape, ndo maana wazungu walituangalia wakatuona kama mang'ombe au mabufalo ambayo ni zero brain. Celine anasema angejua kama nyimbo zake mna play asingeimba, ni kwa sababu ya madudu, mambo machafu walopewa dhamana ndo wanajiona miungu, watu wanajibu trashes kwenye mambo ya msingi. Lakini pia mwingine anasema nina swali pia, kwa nini mbunge anakaa miaka mingi madarakani kuliko rais? Lakini pia huyu mwingine anasema hii inaonyesha Nape hana ukomavu wa kisiasa anaposhindwa kupambana na hisia za umma juu ya jambo lolote. Akili yake haiendi mbali zaidi ya kuwaza kunyamazisha watu kwa ama madaraka yake au kushawishi mamlaka ya juu kuzima mijadala. Hii ni hujuma kwa umma na mamlaka uteuzi, apumzike. Lakini pia mwingine anasema halafu leo anajifanya mtakatifu, ndio maana wanalogana hovyo, watu wenyewe wana maisha ya shida kuliko shetani. Kila mmoja ametoa maoni yake, lakini John Heche alimvaa Nape na kuhoji ni kwa nini anatumika kila wakati. Alitumika kutaka bunge lisionekane live, lakini pia kwa sasa anatumika katika kutaka mitandao ya kijamii kufungiwa ili kuminya uhuru wa kujieleza. Nape kamjibu, kila mmoja akatoa maoni yake. Hili kwako linakaaje? Mtazamo wako ni upi? Lakini mjadala mkubwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini hususan huko katika mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter, ni kufungiwa kwa Twitter. Kila mmoja akiwa na mtazamo wake na maoni yake. Tuliache kwako wewe, una maoni gani? Unaamini kwamba mtandao wa Twitter pekee ndio ambao umekuwa ni chachu ya mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu? Kuna mitandao mingi sana. Kwa mfano, kuna mtandao wa TikTok ambao kwa sasa umekuwa ni mtandao ambao vijana wengi wamekuwa wakijihusisha na mtandao huo. Je, TikTok pamoja na Twitter, unadhani ni mtandao upi ambao unahusika zaidi katika kuporomosha maadili ya vijana katika jamii zetu? Lakini pia unahisi kuna mtandao mwingine ambao ungepaswa kufungiwa zaidi na sio Twitter? Na kama unadhani Twitter kuna haja ya kuifungia, tuambie maoni yako. Ni sababu zipi ambazo unahisi ni sahihi kwa Twitter kufungiwa? Hii ni Uhuru Media Online.